Tuko na semaji jipya, semaji mpya wa timu ya Paz. Paz ni timu ya kikapu ambayo sasa hivi ipo kwenye ligi kubwa na inaanza leo michuano yao hapa IST. Baba Levo, hongera sana.
Mimi na furaha sana kuendelea kuaminiwa na watu ambao wanaamini kazi ninayoifanya. Sisi tumeumbwa kuongea. So kila mtu anaweza kuongea, lakini unaongea nini ndio kitakachokufanya uweze kupata nafasi kama tunazopata. So Paz ni timu ambayo ya basketball ambayo inamilikiwa na rafiki yangu, na mara nyingi amekuwa akinishawishi niweze kuwa msemaji na kwepa kwepa, lakini sasa kwa sasa hivi hakuna namna, ni kuhakikisha basketball inapiga hatua, basketball inaitambulisha Tanzania kwenye mataifa mbalimbali. Mwaka jana timu ya Paz ilimpiga kila aliyekuja mbele yake na ilichukua mataji yote Tanzania, taji la Dar es Salaam, lakini taji la Tanzania, na ndio maana imepata nafasi ya kuweza kushiriki kwenye mashindano ya Afrika. So tutacheza game tatu hapa, baada ya game tatu hapa tuna uhakika 100% kila atakayekuja atapigwa kama alivyokuja. Kisha tutaenda South Africa ambako kule pia tutacheza kwa ajili ya kutafuta timu 8 bora ambazo hizo timu 8 zitaenda kushiriki mashindano Rwanda finally.
Okay.
Yeah.
So far unasemea vitu vingapi? Baba Levo ni msemaji wa mambo mangapi? Maana kila mahali ni msemaji, msemaji.
Unapokuwa kazi yako ni kuongea, unaweza ukasemea chochote. Kwanza unamsemea Mungu kwa kuwakemea mapepo na majini na mashetani. So bwana. Pili, unaisemea serikali kuhakikisha mambo mazuri yanafanyika kwenye nchi yetu ya Tanzania. Lakini tatu, unawasemea wafanyabiashara ili biashara zao ziweze kupiga hatua moja kwenda hatua nyingine. So this time naisemea Paz. Niliomba kuisemea Yanga, sikupata nafasi. Lakini sasa kupitia Paz Yanga wataniona namna nitakavyoenda kumngoa Ali Kamwe.
Sasa hivi unakuwa msemaji nani?
Yeah, why not?
Ni nafasi unaichukua.
Bora hata niwe karibu pale na Ali Kamwe. Ali Kamwe hapa, mimi hapa. Twende pale.
Lakini
Manara siona kama anasema na staff ameshanyanyua mikono.
vipi
Vijana wanaupiga mwingi. Manara atema nyongo.
kwa ni nafasi ambayo unaiangalia sana kwa wale Yanga.
Mimi napenda kusemea vitu vikubwa. Yanga ni timu kubwa, Paz kama hivi ni timu kubwa, biashara kubwa kubwa, biashara ndogo ndogo zote nimewaachia watu wengine wasemee. Ndogo ndogo za utapeli za nini mimi sizungumzii. Kama biashara ina utapeli ndani yake, mimi hata kama umenilipa milioni 100, kesho naenda benki natoa 100 na kurudishia, naendelea na maisha yangu. Yeah.
Sasa kwenye hilo la kuzungumzia pia ni msemaji wa Diamond ama wewe hujikumbuka.
Mimi sio tu msemaji wa Diamond Platnumz. Mimi ni chawa wake, popote alipo nipo kwenye nguo zake. Huu mzizi wote unaona mpaka huku Paz unafika ni yeye Diamond Platnumz. Kanitoa kwenye kuonekana mwehu kuja kunileta kuonekana mtu mwenye akili timamu na naweza nikafanya kazi. Kaniajiri na sema naongea kwenye radio, mamilioni ya watu yananisikiliza, ananipa mshahara mkubwa, makampuni yananiona, yananipa biashara. Kwa hiyo kama hivi tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunafanya kazi kama hivi, unalipwa mshahara mkubwa na Paz, unakatwa asilimia inarudi serikalini, inaenda kukujengea madaraja. Unaweza kukuta hilo daraja unapita ni mimi chawa. Kwenye kodi.
Wengine wanaona kama unatukanisha ndugu, wazazi na watu wengine ambao waliwahi kukusaidia kwa kumsifia mtu mmoja sana sana kwamba yeye ndo kama Mungu wako unamuona.
Hakuna cha sijawahi kusema Diamond ni Mungu wangu. Lakini kama mtu amenisaidia na wewe ndugu kunisaidia na kusifiaje? Nasifia aliyenisaidia. So bwana, wapo ndugu ambao waliniona nina talent lakini hawakuwekeza, waliona kama ni mweu. Sasa wakija mtu akanibadilisha akanifanya kama biashara, afu ukataka nikusifie wewe ndugu, utakuwa unanitafuta cha moyoni au labda niyaseme mabaya yako ndio utakuwa unayataka.
Okay.
So iko hivyo. Mimi wazazi wangu walifariki zamani sana. Kwa nje ya wazazi wa pili ni Diamond Platnumz.
Hiyo imepita.
Ya hamna kabaya kokote.
Sawa, na nimeona juzi uliposti TBT yako ukasema unamshukuru, alikuwa ni Master J au Majani alikuamini, ukaingia studio ukafanya kile ulichokifanya na ukawapiga kama dongo wasanii wa hip hop kwamba kuna watu hawafanyi hata ile.
Yeah. Yeah. Yes. Yeah, nakumbuka mwaka ule ilikuwa ni 2009, 2010, P Funk Majani alinituma niende nikamdhibiti mtu anaitwa Nay wa Mitego. Ndio nikaachia ile ngoma inaitwa Wanyee.
Okay.
Ndio nilimdhibiti pale, Nay alipotea, alikimbia kama nyoka. Nay ananijua, tumeanza naye vita miaka 20 sasa hivi. Ni vita.
Na ilikuwaje? Kwa nini uliambiwa Nay? Nay ilikuwa ni
Nay alikuwa yuko record label kwa P Funk Majani, lakini baadaye akabadilika na kuanza kumshambulia P Funk Majani vibaya sana. Kama unakumbuka ngoma za Nay za zamani ile, pita njia za panya mzee, kwepa mitego. Unakumbuka zile? Alikutana na Wanyee akakimbia kama nyoka.
okay. Kwa inabidi kweli ilikuwa ni distract.
Mimi kazi yangu ilikuwa ni udhibiti. Nilifanya udhibiti. Yeah.
Na ikujenga chuki na Nay.
Ilijenga. Sasa iko wapi? Chuki imeenda wapi? Ilijenga akakutana na mimi ni chuma. Akija na watoto wa Manzese anakutana na watoto wa Sinza Star mguu chini, inabidi tukae tuelewane vizuri. So sasa hivi Ni marafiki, tunaendelea na maisha yetu mengine.
Sasa utatamani kurudi kwenye ile rap ama unaona hailipi kabisa?
Mimi nafanya kila kitu ambacho kinakuwa ni hela. Chochote ambacho kinabadilika kinakuwa ni hela. Ili mradi akihusishi wizi, utapeli, ushirikina, nafanya. Yeah.
Okay, kwa hiyo unaweza ukafanya siku yoyote mara.
Yes, kwenye EP yangu kutakuwa na ngoma mbili za hip hop.
Okay, EP inatoka lini?
Hiyo tutafanya press siku nyingine.
Okay.
Yeah.
Mama Ruby alitangaza anataka kutoka mtandaoni. Vipi? Mbona tunamuona?
Hawezi kutoka Marubi, mwache aendelee kuenjoy mke wangu. Mume wake ni tajiri na mahela sasa hivi, atakosa kuenjoy.
Ajifungua lini? Ajifungua lini?
Bado muda mchache sana.
Okay.
Yes.
Unategemea wa kike au wa kiume?
Si itakuwa surprise. Mtaambiwa tu ni mtoto gani, lakini akinizalia wa kiume, hakuna namna yoyote zaidi ya kumuita Platinum Diamond.
Na akizaa wa kike?
Wa kike nitampa yeye achague jina.
Nikajua utasema Zuchu.
Nitampa yeye achague jina kwa sababu tumekubaliana hivyo.
Basi sawa, haina noma msema.
Nashukuru sana.